Ukurasa wa 11. Na tuanze ibada hii ya kumuingiza kazini rasmi Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe kuwa mkuu wa jimbo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akae nanyi. Keti tafadhali.
Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume, wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyamaa. Hata leo wawataka watakatifu wako, awe wauliza tena ni nani aliyepo atakaye ni mtume afundishe vijana, ni tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana. KKKT Diocese ya Kaskazini Kati. Mpendwa Baba Askofu wa KKKT Diocese ya Kaskazini Kati, Mchungaji Daktari Solomon Jacob Masangwa, Halmashauri Kuu ya Diocese ya Kaskazini Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, katika kikao chake cha kawaida cha tarehe 16 mwezi wa 10 mnamo mwaka 2020 ilimteua Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe kuwa mkuu wa jimbo la Masai ya Kaskazini, Diocese ya Kaskazini Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Diocese ya Kaskazini Kati na Wakristo wote wa Diocese ya Kaskazini Kati, analetwa mbele yako Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe ili umuingize kazini katika nafasi ya mkuu wa jimbo. Shika mikono yangu niongoze hata nimalizapo safari, nikiwa peke yangu napotea, popote uendako nipeleke. Hivyo Baba Askofu wa KKKT Diocese ya Kaskazini Kati, na kuomba utende hivyo kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania Diocese ya Kaskazini Kati. Lakini kabla ya hatua hiyo, ninaomba kumwalika Katibu Mkuu wa Diocese ya Kaskazini Kati Bwana John Langidare Tanaki ili amsomee Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, mkuu wa jimbo mteule, hati namba 2. Za moyo wangu uwe kimya, nikiona furaha
Hati namba 2, Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, katika kikao chake cha kawaida cha tarehe 16 mwezi wa 10 2020 ili kuteua kuwa mkuu wa jimbo na kupangiwa uhudumie jimbo la Masai Kaskazini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020. Katika nafasi ya mkuu wa jimbo, nachukua nafasi hii kukusomea wajibu wako katika nafasi hii ya mkuu wa jimbo kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, sheria namba 3B kama ifuatavyo. 1. Utawakilisha jimbo lako mbele ya dayosisi, serikali na makanisa mengine kwa idhini ya uongozi wa dayosisi. Aidha, utakuwa afisa uhusiano katika jimbo lako. Na leo sisi ni mashahidi na Baba Askofu tumeona uwakilishi mkubwa wa watu kutoka serikalini, hata akiwepo mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu na kuacha majukumu yake kuja, inadhihirisha mkuu wa jimbo amekwisha kuanza kazi yake siku nyingi. 2, utashauriana na uongozi wa dayosisi katika mambo yahusuyo jimbo lako. 3, utapokea na kusimamia utekelezaji wa mambo yatokayo dayosisi. 4, utakuwa mwangalizi wa mali na masilahi ya dayosisi katika jimbo lako. 5, utawasimamia wachungaji na watumishi wengine wote wa jimbo lako katika kutekeleza wajibu wao. Aidha, upate nafasi ya kumsikiliza mchungaji mmoja mmoja akihubiri. 6, utakuwa mshauri wa wachungaji katika jimbo lako. 7, utaongoza na kusimamia utekelezaji wa mapatano ya mkutano mkuu wa jimbo. 8, utaitisha na kuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo. 9, utawaingiza kazini watumishi wasio wachungaji katika jimbo lako. 10, utapeleka ripoti na taarifa za jimbo, sharika na mitaa kwa diocese. 11, utawajibika kwa mkuu wa diocese ambaye ni Baba Askofu.
Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, pokea katiba ya dayosisi toleo 2017 pamoja na kanuni za kazi na utumishi na kanuni za fedha ili uweze kufanya marejeo kila inapokupasa kufanya hivyo.
Na mimi Bwana kama ulivyotumwa, habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni kwa hubiri wako sana waliopotea, wokovu wake Bwana aliyewafilia. Astahiliye hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kutufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe na Roho wako, hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
Wapendwa katika Bwana, mchungaji aliyesimama hapa mbele yenu aliteuliwa na Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Kaskazini Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuwa mkuu wa jimbo. Akapangwa kuongoza jimbo la Maasai ya Kaskazini, na leo tunamuingiza rasmi katika wajibu huo. Sasa tusikilize ahadi na maonyo ya neno la Mungu kisomwa na wakuu wa majimbo walioko mbele ya madhabahu.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, Nami nikiweka kikwazo mbele yake atakufa. Kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa. Lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Amen.
Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeshe kupata utauwa. Kwa maana kujizoesha kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwako baadaye. Amen.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amen.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, na alitupa huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa, anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Amen.
Asanteni wakuu wa majimbo kwa kusoma mafungu ya neno la Mungu. Na sasa tutulie tumuombe Mungu. Mungu wa neema, wewe ambaye unawaita watu mbalimbali katika huduma ya kichungaji na katika huduma nyingine, katika dayosisi yetu ya Kaskazini Kati ya Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, umemuita wakati huu Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe ili awe mkuu wa jimbo. Tunakushukuru kwa neema hiyo. Na Mungu, tunapenda kumkabidhi mikononi mwako wewe uliyemuita, ili umsaidie, umuimarishe katika imani, umpe afya njema, na siku zote akumbuke, umkumbushe kwamba wewe ndiwe uliyemuita na wewe ungependa kufanya kazi pamoja naye. Mungu msaidie asisahau, asifanye kazi hiyo na huduma hiyo peke yake, kwa sababu hataiweza. Lakini tunategemea Mungu kwa kuwa tumesema nawe asubuhi ya leo wakati huu kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi pamoja nawe, kama Mtume Paulo alivyosema kwa Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Basi Mungu umpokee, ufanye kazi pamoja naye kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mpendwa Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, kwa kuwa umeteuliwa kuwa mkuu wa jimbo katika dayosisi hii ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usikie neno la Mungu linalohusu wajibu wako. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, Je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana-kondoo wangu.
Akamwambia tena mara ya pili, Simon wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simon wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, Mungu akupe neema ya kujali neno hilo na kulitenda katika maisha yako yote ya utumishi katika dayosisi yetu na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Katika msingi wa mafungu haya ya neno la Mungu, ninakuuliza mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu mtakatifu, kusanyiko hili la Mungu, je, uko tayari kupokea wajibu huu na kulitumikia jimbo hili la Maasai Kaskazini la Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Kati, kwa moyo wako wote na kwa uaminifu kama Bwana atakavyokuongoza?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, utahakikisha kuwa jimbo unaloliongoza litashirikiana vyema na majimbo mengine ya dayosisi hii, uongozi wa dayosisi na Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania na vyombo vyake katika kujenga kanisa la Mungu?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, utatimiza wajibu huu kwa uaminifu kama inavyopasa viongozi wa kanisa wanaoongoza mambo ya kiroho na jinsi katiba na masharti ya kazi yanavyotaka?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, uko tayari kuwatii viongozi wako wa dayosisi na kufuata maagizo utakayopewa na kufuata maagizo ya kanisa?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Baada yangu mimi
Mimi
Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe
Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe
naweka ahadi hii mbele ya Mungu na washarika hawa
ninaweka ahadi mbele ya Mungu na washarika hawa
kuwa nitakuwa mwaminifu kutumikia nafasi hii ya mkuu wa jimbo
kuwa nitakuwa mwaminifu kutumikia nafasi hii ya mkuu wa jimbo
katika kutimiza wajibu na wito wangu,
katika kutimiza wajibu na wito wangu,
nikizingatia neno la Mungu,
nikizingatia neno la Mungu, kanuni, sheria,
kanuni, sheria, maongozi na masharti ya kazi ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati.
maongozi na masharti ya kazi ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Washarika, simameni. Je, ninyi washarika mko tayari kumsaidia na kumwombea mkuu wa jimbo ili atimize wajibu wake? Teni washarika mketi. Wachungaji wa jimbo hili la Maasai Kaskazini, msimame hapo mlipo. Wapendwa wachungaji wa jimbo hili la Maasai ya Kaskazini, nanyi mko tayari kumtii, kumheshimu, kumwombea, kumshauri vizuri na kumsaidia mkuu wenu wa jimbo? Asanteni, mketi. Wajumbe wa halmashauri kuu ya jimbo la Maasai ya Kaskazini, simameni tafadhali hapo mlipo. Je, ninyi wajumbe wa halmashauri kuu ya jimbo hili Mko tayari kumsaidia mkuu wenu wa jimbo, kumwombea, kumshauri vizuri na kumtia moyo ili aweze kutimiza wajibu wake? Wajumbe mketi. Washarika simameni, tumuombe Mungu kwa ajili ya mchungaji anayekuwa mkuu wa jimbo leo. Mioyo yetu inakutukuza Mwenyezi Mungu mwenye rehema. Tunakuhimidi, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu, kwa kumtuma Yesu Kristo ulimwenguni kutuokoa sisi tuliokuwa tumepotea, ukatupa uwezo na mamlaka ya kutangaza neno lako la uzima. Umetukirimia vipawa vya kuongoza kazi yako takatifu. Tunakusihi Mungu, usitupungukie, utupe furaha na nguvu za utumishi wako. Tunakuomba umbariki mwenzetu huyu Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe uliyemkabidhi uongozi wa kazi yako. Umpe nguvu za Roho wako Mtakatifu ili aweze kuwa na furaha, awe na afya nzuri, awe na nguvu, awe na amani na uelekevu kuvitumia vipawa vyake kwa kujenga ufalme wako. Tunakuomba Mungu umuimarishe kwa nguvu yako ili aweze kushinda majaribu ya shetani na dunia kwa imani ya Injili iletayo wokovu. Alichunge, alilishe na kulilinda kundi lako ulilolikomboa na kulinunua kwa damu ya thamani kubwa ya Yesu Kristo. E Baba Mungu, umfanye awe mfano mwema wa maisha ya Kikristo kwa ajili ya ushuhuda wa kanisa lako na utukufu wa jina lako takatifu. Mungu wetu, kama ulivyowabariki mitume na manabii, tunakuomba sasa umbariki mtumishi wako huyu na watumishi wote wa kanisa lako, ili katika misingi ya upendo wako waweze siku zote kushirikiana katika upendo wa kweli yako. Tunakutumaini na kutazamia wokovu wako kwa Yesu Kristo aliye njia ya kweli na uzima. Amen.
Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, joho hili liwe kumbukumbu na alama ya upana wa kazi ulioitiwa na Bwana wa kanisa Yesu Kristo kuwa mkuu wa jimbo katika KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati.
Na sasa kwa mamlaka iliyokabidhiwa na Mungu na Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kuongoza Dayosisi ya Kaskazini Kati, na kwa niaba ya Mungu mwenyewe na kuingiza kazini Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe kuwa mkuu wa jimbo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Washarika mketi.
Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, ninakuhimiza kwa moyo kuliongoza jimbo la Maasai Kaskazini ulilokabidhiwa katika hofu mbele ya Mungu, ukisimama imara kwa uaminifu bila kuleta chuki yeyote, kama inavyowapasa wachungaji waaminifu wa kundi lake Kristo, na vile utakavyotakiwa kujibu juu yake siku ile ya mwisho mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mchungaji Daniel Zebedayo Mahawe, mkuu wa jimbo, amani ya Bwana iwe nawe. Amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele na vifijo kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, watu wa Mungu. Vigelegele na vifijo pia kwa ajili ya Bwana, kwa kuwa Bwana amejipatia mtumishi wake katika dayosisi yetu ya Kaskazini Kati kuwa mkuu wa jimbo, na kwa ngwe hii amepangwa kuhudumia jimbo la Maasai ya Kaskazini. Sasa niwakaribishe maafisa wa dayosisi kufika na kumpa pongezi viongozi wa serikali waliopo, kwa majimbo ya halmashauri kuu ya jimbo, wainjilisti wawili, wazee wa ushirika wawili, watoto wa shule ya Jumapili wawili, mvulana na msichana, vijana wawili, kijana mvulana na msichana, mmoja wanawake, mwenzi wake na watoto na wazazi mwishoni kabisa. Mwalimu wa kwaya mmoja na kiongozi wa kwaya, viongozi wa serikali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wale walioongozana nao, afisa usalama wilaya yetu pamoja na wenzake wakiongozwa na mkuu wa wilaya.
Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. E Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima.
Ndugu yangu Philemon Molel, sasa tulisahau kutambulisha sana, pia uje umpongeze mkuu wa jimbo.
We na dunia asumbua o shetani, nataza
Msije wengi kama nilivyotangaza tafadhali, kwa sababu ya muda. Sema waje wawili wawili, lakini naona wameongezeka.
nitafika. E Bwana,
Wakuu wa majimbo Wamewakilisha wachungaji na baadaye wachungaji pia mtawapa pongezi baadaye.
Kwa imani nisimame, pande milima, milima, e Bwana,
Naamini wakuu wa idara pia wamefika kutoka diocese, ofisi kuu ya diocese.
nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana, unipandishe Bwana, Bwana, kwa imani, kwa imani, nipande milima, nipande milima, e Bwana, e Bwana, e Bwana, oh, kwa imani, kwa imani, nipande milima, pande milima, e Bwana.
Kama bado fike.
Nataka nipandishwe juu, nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana, nipandishe Bwana, e Bwana, kwa imani,
Wakuu wa taasisi zetu wa diocese mliofika, najua kuna daktari mfawidhi hospitali yetu ya Selya. Ndugu zangu, corona msije mkasahau sana.
imani, pande milima, pande milima, e Bwana.
Kwa hiyo msimkumbatie mkuu wa jimbo. Hata mikono sio lazima sana, ukipita tu na ubao kidogo mbele yake inatosha. Sio lazima kumshika mkono pia, ili kufika tu mbele yake, kuonana uso kwa uso kwa ule umbali unaokubalika, saa 1:30 mpaka 2.
Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha. Ajuaye kuongoza vyema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni. Bwana Yesu akiniongoza, nitapita pori na misitu, nitavuka mito na bahari, kwa furaha, kwani nina njia ya kufika mjini pa Mungu. Nikilala Yesu anilinda, anitunza yeye siku zote. Hata nikifika njia panda, nikiona shaka aonyesha njia ya kufikia kwake.
Asanteni sana kwa ushirikiano.